Ugonjwa wa malaria umetajwa kuwa mojawapo ya yale yanayoongoza katika mauaji ya asilimia kubwa ya binadamu kote duniani.
Mbu hajui mwenyewe anasambaza malaria. Yeye huja kufyonza damu imsaidie kwa vile tu kama chakula tu na mengineo, lakini kwa ile njia anawa anasambaza ugonjwa wa malaria.
Wataalamu wa kiafya wanasema ugonjwa huo huambukizwa kupitia mdudu mbu na haswa katika maeneo ambayo yanamkuza mdudu huyo.
Njia ya kwanza ni kumaliza mahali hawa mbu wanazaliana. Ina maana kuwa maji ambayo hayasongi, kwa Kiingereza stagnant water. Haya maji mbu akija pale anataga mayai, na kwa siku kidogo yale mayai yashakuwa viwavi, tena wanakuwa sasa adult mosquito ambaye anasambaza ugonjwa wa malaria.
Hata hivyo, kumeibuliwa masuala kuambatana na matayarisho ya serikali katika kukabiliana na ugonjwa wa malaria, haswa ikizingatiwa kwamba kumeangaziwa sasa korona.
Serikali sana sana serikali za kaunti, ningewahimiza ya kwamba wasije ile wanavuja mali wanasahau kwamba malaria inaua, na sana sana inaua watoto walio chini ya miaka 5 na wamama wajawazito.
Ni vipi ambavyo utamtambua mgonjwa wa korona ili uweze kumsaidia?
Dalili ya kwanza ya malaria ni joto jingi, kuumwa na viungo, misuli, ambaye inaweza kuambatana na zile symptoms za COVID. Ingawaje joto kwa ugonjwa wa malaria sana sana huwa inakuja na interval. Unapata joto asubuhi saa 2 inakwenda, inarudi saa 2 jioni. Kwa hivyo ni kama time fixed, ilhali ile corona ni kila wakati.
Na je, ni kwa jinsi gani mmoja ataweza kujizuia kutokana na maambukizi ya malaria?
Kama huku kwenye vijiji, wengi wetu tunakuwa kwa vijiji, yale bushes zile ama vichaka zile ndio mahali ambapo mbu sana sana hupenda kukaa. Kwa hivyo kama unapiga slasher nyasi hizo refu kwako kwa compound, inakuwa pia umepunguza uwezo wa kuumwa na kufyonzwa damu na mbu akusambazie malaria. Njia nyingine ni ya kutumia net ama mosquito net. Ile net ambayo inafaa kuwa imewekwa kwa dawa alafu inaanikwa nje, ikishakauka pale mbu akija akiland kwa ile neti anakuwa anakufa.
Watoto wachanga, wale walio chini ya miaka 5, wanawake wajawazito, wasafiri pamoja na wagonjwa wa ukimwi wametajwa walio katika hatari kubwa ya kuambukizwa malaria.
Huku Afrika, Afrika Mashariki ambayo kwa Kiingereza ni East Africa, malaria ni ugonjwa ambao huua watu wengi zaidi. Sana sana watoto ambao wako chini wa umri wa miaka 5, wamama wajawazito na watu wengine ambao kinga ya mwili huwa chini.
Moja ya njia za kukabiliana na malaria imetajwa kama kutumia neti iliyotibiwa na kutembelea hospitali pale kunapozuka dalili kama za joto, kuumwa pamoja na kitevutevu. Quinton Musyoka, Undugu TV.